Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Niko pelako sikio niweze kukusogezea yale ambayo yamejiri. Wakenya tunazidi kumuomboleza Francis Omondi OGOLLA aliyekuwa mkuu wa wanajeshi hapa nchini. Pengo lake ambalo ameweza kuliacha hakuna yule ambaye atakuja kuliziba, kwa sababu sisi sote hatufanani. Yale ambayo alikuwa ameleta ndani ya KDF hakuna mwingine atakuja kuleta, kwa sababu alikuwa ameleta jinsi ambavyo anaongoza KDF kijinsia tofauti, na wengine watakuja na utofauti wao mwingine. Francis OGOLLA aliweza kufariki kipindi ambapo alikuwa kwenye mission upande wa Elgeyo Marakwet, kipindi ambapo ndege lake ambalo lilikuwa limembeba liliweza kuanguka. First respondents, wale ambao waliweza kufika eneo la uokozi kujaribu kuwaokoa, wameweza kutusimulia kwenye kanda ambayo nitakuwekea, wakielezea kitu ambacho kilisababisha ndege kuweza kuanguka. Lakini kabla ya hapo, familia ya Francis OGOLLA, mkuu wa wanajeshi, imesema kwamba kulingana na matakwa, matarajio, yani will ambaye alikuwa ameandika Francis OGOLLA, OGOLLA atazikwa mnamo siku ya Jumapili tarehe 21 Aprili mwaka 2024, kwa sababu alikuwa amesema kwamba endapo ataweza kufariki kifo cha ghafla aweze kuzikwa chini ya masaa 72, 72 hours. Na Francis OGOLLA aliweza kusema kwamba anataka endapo ataweza kufariki ghafla asizikwe ndani ya jeneza. Tumeelewana? Francis OGOLLA kipindi ambapo alikuwa hai aliweza kusema kwamba endapo atafariki kifo cha ghafla asizikwe ndani ya jeneza. Kwa hivyo KDF watakuja kumzika, lakini sio kumweka ndani ya jeneza. Hiyo ndio habari niliona niweze kuwajuza. Back to the first respondents information. Mwokozi ama waokozi ambao waliweza kukimbia na kuweza kufika eneo la tukio mahala ambapo ndege liliweza kuungua upande wa Cheptulel, Elgeyo Marakwet, wameweza kuzungumza na wanahabari baada ya wanahabari kuweza kutembelea eneo lile la Elgeyo Marakwet. Waokozi hawa ambao waliweza kujaribu kuwaokoa wale ambao walikuwa ndani ya ndege wanasema kwamba ndege lile linaonekana kwamba lilikuwa na tatizo. Eti kwamba njia ambayo ilikuwa ama lilikuwa linanguruma halikukuwa linanguruma kwa njia ambayo ni nzuri. Wanasema kwamba lile ndege propela ilikataa kuzunguka, kitu ambacho kiliweza kusababisha ndege lile likaporomoka kutoka juu angani likaanguka chini, ambapo tuko na survivor mmoja peke yake, na yule survivor aliruka ile ndege ikiwa juu angani, aliruka. Mwenye alikuwa ni photographer wake General Francis OGOLLA. Wananchi wanasema kwamba juhudi za kuweza kuwaokoa wale ambao walikuwa kwa lile ndege hazikuweza kufua dafu, kwani walikuwa wanawaokoa alafu wanafariki. Wasikilize.
Jana tulikuwa hapa hivi, ilikuwa saa kama hivi tulianza kazi. Karibu saa 4 hiyo madege ikakuja hivi. Ikakuja hivi ikaland hapa hivi shule inaitwa Cheptulel Boys. Tukafanya kazi yetu kwa shamba karibu saa 8:16 tukakuja kiti hapa hivi. Ni lunch. Tunakula lunch. Wakati tunakula lunch baada ya chakula ndege ikakuja tu hivi. Vile tuliangalia ilikuwa propeller haisunguki. Wengine wanasema shuka hapo, inashuka hapo. Wakati tunafika inashuka, kumbe ni kuanguka tu, ikakuja hivi tu straight. Ikaanguka ikalanda hapo chini. Sasa sisi tukaamua tuwakimbia tukokoe hiyo watu. Tukaenda furuta mahali kuna moto kubwa, tukasukuma huko inalipuka pum.
Tukang'ang'ana mpaka tukatoa watu wote tukapanga chini. Mpaka mandege ya jeshi ikakuja sasa akatupata pale tumeokoa hiyo watu. Ni hivyo mambo ilifanyika hapa. Sasa tukasukuma hiyo vitu ndio sasa tukatoa watu wote. Wengine wanakuja na mapanga wanakata makamba ndio tukapanga hiyo watu nyuma hiyo nini ya hiyo ndege. Huko sasa kuna mhandisi mmoja alikuwa na akasema mnisaidie sameni, tukaokoa hiyo. Alikuwa anasimama. Alafu askari mmoja alikuwa anasimama pia. Tukapeleka hiyo wenye walikuwa ako wai tukampeleka kwa ndege. Sasa tukang'ang'ana hiyo watu, jeshi walikuja vile walishuka tu wakatupua, wakatuambia toka, kila mtu enda. Tukaenda hivyo. Si ndio tuling'ang'ana pale watu. Hata nguo yangu imeungua huko nyumbani. Hiyo moto ni kubwa. Ni kubwa sio kidogo. Si wenyewe tulijikaza tung'ang'ane watu watoke.
Hapa ni mahali ajali ya ndege ilitokelezea jana, na katika jana hiyo at around saa 7:30 ndege ilitua baada ya kupata hiyo ajali tu kwa shamba, na kulikuwa na wakulima katika shamba na walikuwa na walistuka tu wakati walisikia hiyo tukio, na wote walikuwa na uoga mwingi mpaka wakapikia ofisa wa jeshi anaitwa Koskei ambaye aliwapa ruhusa ya kwamba wasaidie, na jana wakasaidia, ijapokuwa tulipoteza watu around 10, lakini kazi hiyo residents walisaidia jana.
Naam.
Ndege wakati ilitoka tu Cheptulel Boys, ilitoka tu ikiwa na sauti isiyokuwa ya kawaida. Wakati walipita Sindar area sauti hiyo ikaharibika zaidi na ika land tu kwa ikanyamaza, propeller ikanyamaza na ikaanguka tu chini katika hali hiyo.
Kuna kitu ambacho kimeweza kunipea utata hapo mpenzi mtazamaji. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu weza kutuambia ni ambalo ulipo. Huyu first respondent pamoja na area chief wanatuambia kwamba ndege lilipoweza kupaa angani kutoka mahala ambapo lilikuwa linatoka, eti kwamba lilisikika likiwa na tatizo. Wewe unaamini hayo? Kitu cha kwanza, kipindi ambapo ndege lilikuwa linapaa angani, endapo lingesikika kwamba liko na itilafu, yule rubani angewaambia kwamba ndege hili limeweza kupata matatizo, wacha tulikarabati. Pili, kipindi ambapo lile ndege lilikuwa linapaa juu angani na likasikika kwamba liko na itilafu, lilikuwa limembeba general ambaye ni Francis OGOLLA. Francis OGOLLA ni mtu ambaye ameweza kutrain kama flight fighter, mpigana vita wa angani, na alikuwa ametrain kama rubani pilot. Alikuwa anaelewa kipindi ambapo ndege liko kwenye state nzuri na ndege liko kwenye state mbaya. Kumaanisha endapo lile ndege lingeonekana kwamba liko na itilafu, OGOLLA yeye mwenyewe, he was the finest pilot, angekataza yule rubani asije akaendesha lile ndege. Kwa hivyo mimi sikubaliani na haya yale ambayo yameweza kusemwa na huyu area chief. First respondent anatuambia kwamba ndege propeller ilikataa kufanya kazi. Huyo ni mtu ambaye aliweza kuona ndege likiwa linaanguka, propeller ilikuwa imekataa kufanya kazi. Ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya propeller ikakataa kufanya kazi? Back to Kipkalya Kones post. Kuna Mkenya ambaye aliweza kuchapisha ujumbe fulani kwenye mitandao ya kijamii, ujumbe ambao umeweza kuangaliwa na watu zaidi ya 530,000 upande wa Twitter. Ujumbe ambao ni mzito kabisa, ujumbe ambao utang'amua haya ambayo area chief ameweza kusema. Sikiliza. General Francis Ogolla's PA, personal assistant, is Major General David Kipkemboi Keter. My first instinct was to check if he was accompanying the boss. You see, a full general does not travel with a delegation where the next rank is less than Major General, because his own assistant are major generals. Huyu Kipkalya Kones anatuambia kwamba kulingana na ranks za KDF tuko na General ambaye ni Francis OGOLLA, tuko na Lieutenant General, alafu tuko na Major General. Mtu ambaye anafaa kuwa Kamban General ni mtu ambaye anaitwa Major General. Major General ni PA wake Francis OGOLLA, but hakukuwa. Unajaribu kuelewa vile ambavyo naelewa. Paragraph 2 ya huyu mjamaa ikaweza kutuambia hivi, hii ndio iko na uzito. Besides that, generals don't die in chopper crash. The intelligence, mechanical support and the logistical preparation that goes into the CDF's travel is similar to the president's. The finest aircrafts, the latest instrument, up-to-date weather reports, and the real-time ground sea trips accompany the CDF's travel. If you accept that the CDF's who is also the finest fighter pilot, sikiliza hapo, who is also the finest fighter pilot in the history of Kenya, Kenyan military, can just crash from the sky in a chopper, you will accept that even the president helicopter can crash. Hiyo ndio paragraph ambayo nilikuwa nataka tuweze tuangalie. Huyu area chief anatuambia kwamba kipindi ambapo ndege lilikuwa linaamuka kutoka maeneo ambapo alisema ni Cheptulel, eti kwamba lilisikika likiwa na itilafu. Huyu bwana Kipkalya Kones anatueleza hivi: intelligence, mechanical support and logistical preparation that goes into the CDF, Chief Defense of Defense Forces travel, is similar to the president's. Tuko na intelligence team ambayo inakagua anga, inakagua weather, alafu inakagua line ambayo ndege inapita. Na hii intelligence service tunaambiwa kwamba inafanana na ya rais, kwa sababu kipindi ambapo president anatembea kuna intelligence team ambayo inapima, na tunaambiwa kwamba intelligence ambayo inapima ndege la president ni the same as intelligence team ambayo inapima ndege la general. Unanielewa? Hivyo ile intelligence ingengamua kwamba ndege hili liko na itilafu, halitakikani kusafiri, na ndege hili lingetangazwa mapema na intelligence team waweze kuambia kwamba liko na itilafu ama mbeleni penye mnaenda sio kuzuri, kama ni bandits. Alafu akamalizia kutuambia kwamba iwapo mtaamini kwamba ndege la Chief of Defense Forces linaweza likaanguka kutoka angani kisha limuue, vile vile mnaweza mkaamini kwamba ni kana kwamba kusema ndege la president linaweza likaanguka liue rais. In short, huyu Kipkalya anakataa maneno ambayo yaliweza kusemwa na area chief kwamba ndege hili liliweza kuonekana mapema kutoka mahala ambapo liliweza kutoka Cheptulel kwamba lilikuwa ni itilafu.
Ndege wakati ilitoka tu Cheptulel Boys, ilitoka tu ikiwa na sauti isiyokuwa ya kawaida. Wakati walipita Sindar area, sauti hiyo ikaharibika zaidi na ika land tu kwa ikanyamaza, propeller ikanyamaza na ikaanguka tu chini katika hali hiyo.
Swali ambalo tunaulizana ni hivi, ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha lile ndege propela yake ikakwama kufanya kazi, jinsi ambavyo huyu First respondent ameweza kusema kwamba propeller ilikuwa imekwama, haizunguki. Ni nani ambaye aliweza kulock ndege ambayo ilikuwa imembeba General Francis Ogolla? According to the information of Kipkalya, anasema kwamba intelligence team huwa inakagua. Kwa hivyo intelligence team as we speak wako na data, ni kitu gani ambacho kiliweza kujiri, ni kitu gani ambacho kiliweza kutendeka kwa ndege ya Francis Ogolla. Kwa hivyo according to the first respondent, propeller ilikataa kufanya kazi. Area chief ameweza kutudanganya kwamba ile ndege ilikuwa na shida, na nimekueleza kwamba ndege ya CDF ama ukipenda Chief of Defense Forces ni kama ndege ya president yenye inafanyiwa ukarabati, uchunguzi kabla haijaweza kupaa angani. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, yaweza ikawa kwamba Francis Ogolla aliweza kukufa tu kifo cha kawaida, ama Francis Ogolla kuna mtu mwenye ameweza kuweka mkono wake kule ndani? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Usiondoke bila ya kupiga subscription tafadhali na kuomba.
Well, how would you want your legacy to look like after General Francis Ogolla has exited?
When I leave, let Kenyans judge me. But I want to leave an effective military, respected world over, and will be able to deliver on its mission wherever, whenever. Yeah.